Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jina langu ninaitwa Steven Daza, Mtanzania mzalendo na ni mwanaharakati. Na mimi leo nimeipata ripoti ya CAG Profesa Assad, na nimeona na mimi niweze kuchangia mawili matatu nikisindikizwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Profesa Assad katika ripoti yake amejaribu kuonyesha taasisi 241 alizoweza kuzipitia, lakini kati ya hizo taasisi nyingi kabisa, taasisi 234 zimepata hati nzuri, yani zimefanya vizuri, lakini taasisi 7 ndizo zimeharibu, na hizi taasisi 7 ni 3%, na hizi zilizofanya vizuri ameziandika mle kama ni 97%. Mimi kipekee kabisa naipongeza ripoti nzima ya Profesa Assad kwa maana kwamba amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri hususan katika awamu hii ya 5 kufichua wizi, kufichua ufisadi, kufichua matumizi mabaya ya fedha za umma na namna kama hizo, ambayo hii itawasaidia vyombo vya usalama kuweza kufanya kazi yao kwa uharaka zaidi. Profesa Assad ameandika katika ripoti yake, amejaribu kuonyesha madudu yaliyofanyika katika benki ya Posta. Benki ya Posta walikuwa wanatengeneza nembo ambayo ilikuwepo, kuirekebisha tu kidogo, ambayo imeonekana imetumika gharama kubwa milioni 495 kurekebisha. Kwa hiyo kunaonekana kuna wizi umefanyika pale Posta. Kuna viongozi, kuna watu ambao wameaminiwa lakini wanatumia pesa za walipa kodi vibaya, ina maana wamekula hizo fedha. Kwa hiyo ni wakati mzuri sasa taasisi ya TAKUKURU ni kuingia tu pale moja kwa moja na kuwachukua wale mabwana na kuwapeleka mahakamani, wakaenda kushtakiwa na utaratibu mwingine ukafuata. Lakini vile vile jeshi la polisi linaonekana nalo limefanya vibaya katika ununuzi wa sare za jeshi. Kunaonekana kuna wizi mle, kuna ufisadi wa bilioni 16 na milioni 600 na ushee umefanyika. Ni fedha ambazo kunaonekana kuna wizi umefanyika. Assad anavyoelezea katika ripoti yake anasema anaomba bill of lading apewi, anaomba certificate of origin apewi. Kwa hiyo yule ambaye ameleta tenda anaonekana kuna ukakasi kati ya mletaji la tenda na watu wa jeshi la polisi, inaonekana kuna michezo pale ya wizi. Kwa hiyo ni wakati mzuri sasa TAKUKURU wapate nguvu, na nimeona Mheshimiwa Rais ameweka TAKUKURU mle na wanajeshi. Kwa hiyo ni wakati mzuri sasa majeshi kwa majeshi kwenda kufanya kazi na wachomolewe wale wezi, wasukumwe kwenye mahakama ya mafisadi ili nchi iweze kwenda mbele. Lakini Assad amefanya vitu vizuri na mimi kwa kweli nazidi kumpongeza Assad. Assad ameangalia hadi chuo cha sanaa Bagamoyo kimeendelea kufanya sanaa za wizi baada ya kufanya sanaa za maonyesho, kunaonekana nako kuna hati chafu. Kwa hiyo kuna uharibifu. Nafikiri TAKUKURU waipitie hii haraka, waingie wakawakamate tu, wawasukume ndani, wawapeleke mahakamani na utaratibu mwingine uende. Lakini kuna ubalozi na umetutia aibu, ubalozi wa Zambia pale panaonekana pana hati chafu, kuna matumizi mabaya ya fedha, kuna namna ambazo hela zimeibiwa na fraud na mambo kama hayo yamefanyika. Sasa ni jambo kwanza la aibu. Inaelekea na Assad kapitia balozi zingine zote ambazo tuna balozi nyingi dunia nzima, lakini Zambia kunaonekana kwa hiyo balozi wa Zambia anajulikana. Nafikiri TAKUKURU waingie pale haraka haraka, wamchomoe, wamrudishe nyumbani, wampeleke katika mahakama ya mafisadi. Lakini Tume ya Taifa ya Matumizi ya Ardhi inaonekana mambo ya ardhi kunaonekana kuna ufisadi bado unaendelea, kuna wizi unafanyika. Kwa hiyo Profesa Assad amefanya kazi nzuri, nafikiri hii ni kazi sasa ya vyombo vya usalama, TAKUKURU, mahakama, nafikiri ziwahi kuchangamkia hii ni dili na ni fursa waweze kwenda waweze kufanya kazi. Lakini kuna jambo lingine linasikitisha, hivi wanaita watumishi hewa. Kwa inaonekana bado watu wanapiga zile, maki tukizungumza watumishi hewa ina maana kuna mtu anapokea mshahara wa mtu ambaye hayupo, aliacha kazi, alikufa au wamemchomekea kinamna fulani. Kwa hiyo maana bado kuna majizi ndani ya taasisi zetu. Kwa hiyo ni wakati mzuri sasa na Magufuli naye aliangalie tena na wizara zinazohusika, au watu wakamatwe na tuonyeshwe, wasukumwe ndani, wapelekwe katika mahakama ya mafisadi na mahakama zingine waweze kufunguliwa mashtaka. Lakini CAG amefanya vile vile kazi nzuri, ameingia kwenye vyama vya siasa, ametuonyesha kuna chama vimefanya vizuri na kuna vyama vingine bado vina namna hizo za kifisadi, bado zinafanya ufisadi. Mathalani chama cha UDP kimefanya vizuri, kina hati nzuri, lakini kuna chama cha Mapinduzi ameandika pale kimefanya vizuri, lakini kuna DP Democratic Party kimefanya vizuri, lakini kuna vyama ambavyo navyo vimefanya vibaya na vinaendekeza mambo ya ufisadi na matumizi mabaya ya fedha. Ameviandika pale bila kuficha. ACT Wazalendo ni moja ya chama ambacho kina hati chafu, kina hati zake zina mashaka, lakini kuna chama cha Demokrasia na Maendeleo nacho kimeongoza, nacho hati zake zina mashaka, yani chafu. Lakini kuna NCCR Mageuzi nayo ina hati ambayo ina mashaka, lakini kuna chama kingine tena cha CCK nacho ni hivyo hivyo. Kwa hiyo Assad amefanya kazi nzuri, ni kazi ambayo inaonekana. Kwa hiyo ni wakati ambapo watuhumiwa na waliofanya vibaya basi wakahojiwe, wakafanyiwe kazi, kama kuna kufikishwa mahakamani waweze. Lakini Assad ametuonyesha vitu ambavyo vingine hatuvijui. Katika chama cha Demokrasia na Maendeleo Assad anaonyesha wazi wazi, kuna Nissan Patrol imenunuliwa pale kwa dola za Kimarekani 63,720 ambayo ni sawasawa na milioni 147.5 za Kitanzania. Imenunuliwa kwa fedha za chama, kwa fedha za taasisi, lakini huyo mheshimiwa ni mbunge, ameisajili kwa jina lake na hajatuandikia ni nani, lakini ni kigogo mmoja ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo tunaona kabisa katika hivi vyama bado kuna watu ambao tunawafikiria labda tuje tuwape nchi, lakini wanafanya ufisadi, wanafanya fraud hizo, wanafanya matumizi mabaya ya taasisi. Kama anaweza kuiba akiwa bado katika chama ambacho hakijachukua nchi, sasa je, akija kuchukua nchi ina maana watakuja watatuumiza Watanzania maskini. Kwa hiyo ni mambo ambayo inabidi tuweze kuiangalia. Mimi baada ya kusema hayo, napenda tu kumpongeza Profesa Assad na napenda tu kuingilia na mimi mgogoro wake na bunge la kusema kwamba nafikiri hekima sasa inabidi itumike, hekima iweze kutumika kati ya Ndugai, spika wa bunge pamoja na Assad waweze kukaa, kwa sababu wote tunajenga fito moja na tuweze kwenda mbele, kwa sababu swala la lugha za kitaasisi zipo. Lugha inaweza katumika neno hili kwingine, kwingine kukawa kuna maana hii, na ni kweli kabisa hata mwanafunzi darasani anaweza akawekewa vema, akawekewa vizuri, akawekewa chafu, akawekewa dhaifu, na huwa tukasiriki, tunachukulia kama kawaida. Nafikiri sasa hekima inahitajika sana, na nalipongeza Bunge la Jamhuri ya Muungano kuipokea ripoti ya Assad, na nafikiri wataifanyia kazi na wahusika watakamatwa. Mungu libariki Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ibariki ofisi ya Profesa Assad. Mungu ibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ibariki na TAKUKURU nikiwa naidhiniza iende ikakamate na kuwasukuma ndani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.